Wakristo wameambiwa kuwa mwezi wa 10 umemalizika, mwezi wa Mama Bikira Maria, na sasa mwezi wa 11 ukiwa mwezi maalum wa kuombea marehemu wetu waliopo toharani.
Inapoanza tarehe 1, kanisa linaanza na wale ambao sasa wako mbinguni. Tumemwomba Mama Bikira Maria yuko mbinguni atuombee, na kanisa linaanza sasa na wale ambao wako tayari mbinguni, wale wanaoitwa watakatifu. Tumeadhimisha siku yao jana, ambapo watakatifu hawa kila mmoja wetu aliyebatizwa amebatizwa kwa jina la mtakatifu fulani. Labda ulimwengu wa sasa ndipo unaweza kukuta kuna mtu anasema mimi nataka mnibatize Mwita, na padri akatai, tunataka Mwita bwana, tutakubatiza Mwita. Kuna mwingine na mwingine anakuja, mimi nataka unibatize Pendo, tutakubatiza Pendo. Kuna mwingine anakuja anasema nibatize usiku cha usiku, sasa kwa Kiingereza night. Ahadi kusema nibatize cha usiku, tukubatize cha usiku, nibatize night. Kumbe night ndio usiku huo. Lakini sijasikia mtakatifu night, sijasikia mtakatifu cha usiku. Kwa hiyo watakatifu tumesema jana kazi yao ni nini? Kazi yao watakatifu ni kutuombea sisi tulioko duniani. Kazi ya watakatifu ni kumsifu Mungu. Kazi ya watakatifu ni kutengeneza mahusiano kati ya binadamu walioko duniani, walioko toharani na Mungu.
Haya yamesemwa na Padre Julius Ogola katika kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia ya Mwisenge, jimbo Katoliki la Musoma, Jumapili ya 31 ya mwaka C wa kanisa.
Anatembea na watu. Lakini Zakayo pamoja na sifa zake za utajiri aliamua kuacha yote, akasema nataka nimuone huyu. Hebu muniambie tu wa kweli, tajiri wa hapa Musoma mjini ambaye anaweza akatafuta kamti akapanda juu na amevaa suti yake. Tukubali kabisa, sio kitu rahisi. Mtu aliyevaa suti na viatu vizuri alafu ang'ang'ane kupanda mti, sio kitu rahisi. Vitoto vitoto vitapanda mti, hata kama kuna mpira hapo, hata kama kuna mpira hapa kwenye uwanja wetu hapa, wale matajiri watapewa kaheshima, ingia eti. Nina hakika hata wale wanaotandika tandika watu, hawezi kumtandika mtu ambaye amevaa vizuri, hana wasiwasi naye. Sasa vaa kinyawino nyawino uone, watakutandika, utaulizwa maswali, wewe ni nani, unapenda wapi, unafanya nini? Lakini tajiri huyu baba anaenda, hapewi nafasi ya kupita, lakini anataka muone Yesu, ameenda anapanda mkuyu.
Nikarejea, nikatazamia wa kunisikitikia nisimwone, na wa kunituliza asipatikane. Laumu imeuvunja moyo wangu, imeuvunja moyo wangu, moyo wangu.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Kwa hiyo twawaombea ninyi siku zote, ili Mungu wetu awahesabu kuwa mmestahili kuitwa huru, akatimiza kila haja ya wema wa kila kazi ya imani kwa nguvu. Jina la Bwana wetu Yesu litukuzwe ndani yenu, nanyi ndani yake, kwa neema ya Mungu wetu na Bwana Yesu Kristo. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Neno la Bwana.
Watesi wafurahia kushinda kwangu. Laumu imeuvunja moyo wangu, imeuvunja moyo wangu.
Kwa hakika misa hii ilikuwa na waamini waliosali katika kanisa lenye mapengo mapengo, ambapo kwa desturi kanisa hili hujaa sana waamini hadi kuketi nje. Katika Jumapili hii ni walinzi wawili tu wa parokia hii ndio waliokuwa katika viti vya nje na mtu mmoja mwanamke ambaye alikuwa anasimamia misa hii. Hakukuwa na muuzaji wa visakramenti vyovyote nje ya kanisa hili, na hata duka la parokia halikuwa wazi, kwa maana kwa desturi ya kanisa hili huwa visakramenti huuzwa na watu mbalimbali, lakini pia duka la parokia linalouza vifaa visakramenti kadhaa huwa linakuwa wazi siku ya misa tangu asubuhi mpaka jioni. Hata wakati wa kutoka kanisa hili la Mtakatifu Agustino, watu walikuwa wakikatazwa kufika barabara ya Majita maarufu kama Majita Road, ambapo ni njia kubwa ya kuelekea Musoma mjini. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Alimfungulia